Mchungaji na mchungaji amefika siku ya leo kwa dakika chache awasalimie. Sante, karibu mama, wasalimie au wapendwa.
Ninawasalimia katika jina la Yesu aliye hai. Hongereni na mkutano. Hongereni sana. Kwa majina naitwa Severina Nehemia, mama mchungaji kanisa la Lama. Amina sana.
Amen. Tunashukuru sana katika tangu tumeanza na muda wetu unakwenda kasi. Rejee kabisa kwamba tumepiga katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza, tumeshaimaliza tukiwa tunaangalia kabisa ile ahadi ambayo wanafunzi walikuwa wanaipata, na tukapiga jana sura ya pili, tunaona kabisa matokeo, Roho Mtakatifu anashuka baada ya kusubiri ile ahadi ikawa inatimia kwenye hiyo sura ya pili. Na leo tunakwenda kuangalia matokeo ya Roho Mtakatifu baada ya kushuka ile sura ya tatu. Tunapomsema Roho Mtakatifu, maana yake hatuko kinyume sana na kitabu hiki cha Matendo ya Mitume, na tunajua kabisa kitabu cha Matendo ya Mitume ndiyo Roho Mtakatifu au kanisa linaanzishwa hapa. Kwa hiyo muda wote tunapozungumza habari za Roho Mtakatifu, tuko bega kwa bega na kitabu cha Matendo ya Mitume. Bwana Yesu na asifiwe sana. Ni wakati mzuri ambao tunakwenda kusoma matokeo ambayo yalikwenda kutokea sasa baada ya Roho Mtakatifu kushuka ile siku ya Pentekoste. Tunaona kabisa nguvu ya Roho Mtakatifu ikashuka kwenye ile sura ya pili, wote ambao walikuwa mahali pamoja wakapokea nguvu ambayo sio ya kawaida. Roho Mtakatifu akashuka. Aliposhuka Roho Mtakatifu, na tunaona matokeo kwenye sura ile ya tatu. Sura ya tatu inasema kwamba basi Petro na Yohana walikuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni saa ya kusali saa 9. Na mtu mmoja aliyekuwa kiwete toka tumboni mwa mamaye, aliyechukuliwa na watu, ambaye walimweka kila siku katika mlango wa hekalu uitwao Mzuri, ili aombe sadaka kwa watu waingiao ndani ya hekalu. Mstari wa tatu anasema kwamba mtu huyu akiwaona Petro na Yohana wakiingia hekaluni, aliomba apewe sadaka. Mstari wa 4 anasema, na Petro akamkazia macho pamoja na Yohana akasema, tutazame sisi. Mstari wa 5 anasema akawaangalia akitaraji kupata kitu kwao, lakini Petro akasema, mimi sina pesa wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama na uende. Watumishi wa Mungu, katika siku ya leo tuko katika sura ya tatu. Tangu tumeanza sura ya kwanza ambayo tulikuwa tunaona Yesu anawaahidi wanafunzi wake katika ule mstari, sura ya kwanza mstari wa 4, anasema msitoke Yerusalemu, ipo ahadi kutoka kwa Baba wa nguvu ambayo sio ya kawaida. Tunaona kabisa kwenye ile sura ya kwanza mstari wa 4 anasema, lakini mtapokea nguvu nanyi mtakuwa mashahidi wangu, mtaanzia Yerusalemu na mtaenda Uyahudi, mtaenda Samaria na hata mwisho wa nchi. Tunaona hiyo ahadi tayari inatimia kwenye sura ile ya pili. Tunaona kabisa inashuka nguvu ambayo sio ya kawaida. Anasema ilipotimia siku ya Pentekoste walikuwapo wote mahali pamoja. Tunaona kumbe Mungu mahali ambapo watumishi wa Mungu wamekusanyika kwa nia moja, hapo pana Mungu.
Mjalie.